Kwa majina naitwa Queen Angelo Mgata, ni mwanafunzi wa TIA kuanzia mwaka 2018 kwa mwaka wa masomo 2018 kwa 2019 hadi 21 kwa 20. Nimesoma pale nikiwa certificate, nimechukua pale certificate of accountancy, nimeenda pale diploma ya kwanza pia na ya pili of accountancy. Nimemaliza mwaka wa masomo 2020 hadi 2021. Nikamaliza hapo, nikaja nikaajiriwa katika hii kampuni ya Nita Food Product. Tuna product zetu hizi hapa za mbegu lishe, ni wataalamu wa mbegu lishe. TIA ni chuo kizuri sana, nisikisifie, ila nasema ukweli, chuo TIA ni chuo kizuri sana. Ni mimi nimesomea accountancy kwamba mhasibu, lakini mimi ni mhasibu, lakini pia ni marketer, naweza kumarket bidhaa vizuri sana. Kwa mfano nikuoneshe sisi Nita Food Product, hii Nita Food Product tunahusika na mbegu lishe. Kama hii ni mbegu lishe, hii ni chia seeds. Hii chia seed inasaidia mambo mengi sana mwilini. Hii chia seed kwanza ina protini ya kutosha. Pia inasaidia wale watu wanaotaka kuondoa vitambi, wanaotaka kupata uzito unaohitajika katika mwili wa binadamu. Pia inatoa yale mafuta machafu katika mwili wa binadamu ambao tunaita ni cholesterol. Pia inasaidia watu wenye blood pressure, wenye kisukari. Pia inakusaidia kuondoa vile vivimbe vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku vitakusaidia upate saratani, vitakusababisha upate saratani. Tuna korosho tunaziita roasted cashew nuts. Pia tuna pumpkin seed roasted. Hizi ni mbegu za maboga ambazo hazijamenywa, tumeziweka tu chumvi, hatujatumia mafuta kula wala nini. Tunakuja hapa pia tuna nini? Tuna sunflower seeds. Hii sunflower seeds ni mbegu za alizeti. Hizi mbegu za alizeti tunajua huko Singida niliposoma TIA campus wanatumia, wanazitengenezea mafuta ya kula, lakini hapa tumezimenya, tulivyozimenya tumezipaki kwa ajili ya kula kabisa. Ni nzuri. Pia tuna hizi pumpkin seeds peeled. Hizi ni pumpkin seeds tumezimenya, ni hizi hapa. Ukimenya hii mbegu unapata kitu kama hichi. Hizi ni nzuri sana katika mwili wa binadamu, zinakusaidia mambo mengi sana. Kwanza zinafanya IQ inakuwa smart, unasaidia kwamba watu ambao wenye kufikisha umri ulioenda wanakuwa wanakumbuka mambo yao, wanakuwa hawachoki. Inasaidia mifupa inakuwa imara, unaepuka kabisa kupata magonjwa ya moyo, kisukari, kansa, vivimbe, saratani, kila kitu inakusaidia. Hii ni tofauti kabisa, yani oh, sijui dawa nini nini, unakula kwanza kama karanga, sijui nini, hakuna complication, karanga tu unapata mbegu za maboga. Tuna hizi black seeds. Hii ni black seeds. Hii ni mbegu inayopatikana Nita Food Products. Hii ni mbegu nzuri sana, inasaidia wale watu wenye matatizo ya moyo, sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo aliyezaliwa sijui jana sijui juzi, hata mzee, kijana, wote inawasaidia. Unaichukua, una mix na asali kijiko kimoja, unampa. Hii ni kiboko ya flu na fever au vimafua mafua nini, oh sijui na allergy nini, hii ni kiboko. Wanaopata sijui fungus kitu gani gani, black seeds solution. Kutokana pia na hii pumpkin seed peeled, hii mbegu ya maboga iliyomenywa, kutokana na hii mbegu tumefanikiwa kupata hii pumpkin butter. Hii ni butter kama peanut butter, pumpkin butter. Sasa tukaja na kitu kinachoitwa pumpkin butter. Hatujaweka chemical wala nini, tumechukua mbegu ya maboga tukapata butter. Tuna mambo mengi sana mazuri. Hayo ni mambo machache tu na kuonesha sasa ni jinsi gani TIA Company campus ya Singida imenitune nikaja kuwa mhasibu, na pamoja pia ni hapo hapo nikaja kuwa marketer. Nipo katika hii Nita Food Company kama mhasibu na pia kama marketer wao. Asante, nashukuru jamani. TIA suluhisho Singida campus, ni mimi mwanafunzi wao.